Ndugu zangu, Uislamu ni dini ambayo imejengwa katika usalama, na kila ukipanda daraja ya umri mwanadamu hufika level ikawa peace means everything, kwa sababu minus peace, ikiwa maisha yako hayana amani, basi kuwa na kitu chochote ulicho nacho duniani, furaha haingii moyoni. Furaha inaingia moyoni kama wewe unaithamini yako amani, kwa sababu ni amani ya moyoni ndio inakupa nguvu ya kutimiza majukumu yako ya dini, na hubaki chini wewe, unaruka kila siku unakuwa angani, kwa sababu unathamini yako amani. Kwa hivyo kujijua ni kujitambua kwamba katika kila kitu ulicho nacho hamna kitu kilicho thamani zaidi kuliko yako amani. Ukitizama katika mitaa yetu na maisha yetu, kuna watu wana kila kitu lakini wamekosa amani ya maisha yao. Stress level zao ziko juu, depression zinawasumbua, lifestyle maradhi yamekuwa mingi, na baadaye subhanallah, ijapokuwa wamebarikiwa na mali ya kila aina, lakini hawana amani ya aina yoyote. Sahiba yangu mmoja anaishi Mtongwe, nyumba yake nzuri mashallah, msomi mkubwa sana, nyumba yake inaangalia bandari ya Mombasa. Ana kila kitu mwanadamu anachotaka ili kuwa na furaha hapa duniani. Siku moja akawaita mafundi vibarua vimtengenezee ukuta wa aina fulani. Wale vibarua huingia saa 2, wakapigana na mitaimbo na sururu. Ikifika saa 7 wakakoroga sima lao wakala, alafu wakajiangusha chini ya mti wakalala mpaka saa 8:30 wakaamka wakaendelea tena na kazi. Yule swahiba yangu akanipigia simu akaniambia, Mujahid, wewe umesoma psychology, hebu niambie hii ni psychology gani ninayoiona hapa nyumbani kwangu? Mimi na mali yangu yote nilionayo na kitanda changu kikubwa na AC zangu, sitting room na bedroom, silali mpaka nimeze dawa. Hawa vibarua ambao hawana mbele hawana nyuma, huu usingizi wanaotoa wapi? Wanaotoa wapi? Ndugu zangu, amani ni kila kitu, na amani haiji mpaka ujenge maisha ya thamani, na huko ndio kujijua kwamba ni kipi katika maisha yako unafaa kukipa priority, kipaumbele zaidi kuliko kingine.